Imefika mahala katika nchi hii raia anaweza kupigwa akauawa na kusiwe na chochote, kiasi ambacho hata watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa wanapata ujasiri wa kukamata raia, kupiga mpaka kuua. Jana wakati nakuja huku nimeambiwa hapa Runzewe, maeneo ya kwenu, kijana wenu, mtoto wenu mwenye umri wa miaka 25, Enoki Thomas Mhangwa amekamatwa na watendaji wa kijiji cha Uyovu na Liobahika. Hao watendaji wa kijiji wamemtuhumu Enoki kwamba ameiba laptop, wakamkamata. Badala ya kumpeleka polisi wakamfunga, wakampeleka kwa mama yake, wakamwambia mama yake, tuwatupe 200,000 tumwachie mwanao. Mama mzazi akasema sina 200,000, na mimi mwanangu sijawahi kusikia ameiba hata kiberiti. Wakamwambia huna 200,000, umempoteza mwanao. Wakamchukua Enoki, wakamfunga, wakaenda kumpiga mpaka anakufa. Enoki amevunjwa fuvu, Enoki amevunjwa mbavu, Enoki amevunjwa bandama, ameteketea mbele ya viongozi wawili wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Kwa sababu utawala wa sheria unapoporomoka, matendo ya kikatili hutamalaki na watu huona kuwa ni matendo ya kawaida. Katika nchi ambayo watu wanapotea na hakuna uwajibikaji, katika nchi ambayo mtu anaweza kukamatwa hadharani akauawa na hakuna ufuatiliaji, ni nchi ambayo inajaza aina hii ya viongozi makatili, viongozi ambao wanaweza kumkamata raia wakaenda wakampiga mabomu, wakampiga na magongo, wakamuua. Na tukio la tangu tarehe 29, baada ya mitandao ya jamii kusambaza video, wale wenye viti watendaji wawili wanampiga, ndio jana polisi inasema wanawatafuta na leo wakawakamata watendaji wa serikali. Nataka niwaambie matendo haya ya kikatili ni kiashiria cha serikali ambayo imeshindwa kuongoza taifa lake.